Lovers and friends, is me and my GIANTMAN here, there and everywhere. Nipo hapa kukupatia mjumuisho wa tracks mpya ambazo zimetoka wiki hii kuanzia Agosti 8 mwaka 2022 siku ya Jumatatu mpaka hii leo Jumamosi Agosti 13, na ni mjumuisho wa tracks zote ambazo zimetoka kiulimwengu kuanzia nchini Marekani, Nigeria, hapa Africa, anazungumzia Nigeria, South Africa na East Africa zote ikiwa tu zimetoka kwa wiki hii, na tukianzia nchini Marekani. Tunamfahamu Desiigner kupitia single ya Panda, ama tulimfahamu Desiigner kupitia track katika kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 19 tu chini ya Good Music ya rapper Kanye West, na ni track ambayo ilifanya vizuri sana mpaka ile kuna baadhi ya sampling ambazo zinafanywa kupitia hiyo kazi. Na baada ya Panda kufanya vizuri na kumtambulisha rapper Desiigner, alitoa kazi zingine kama Timmy Turner, akatoa EPs, lakini pia akajiondoa Good Music na alikawa ni anguko lake. Kuna baadhi ya kazi baada hapo kanazitoa, lakini akawa zingatiwi sana kwenye game. Lakini kwa mwaka huu 2022 kutokea mwaka 2021 kuna baadhi ya kazi ambazo alizitoa licha kuwa hazikutembea sana, lakini naweza kusema kwa kiasi chake zilizingatiwa. For instance kama Topless, Wait For You remix ya Future, Tems pamoja na Drake, kuna Here's Alive alizitoa hivi karibuni, na kwa sasa amekuja na kazi ambayo imeweza kunishawishi kujumuisha kwenye mjumuisho wa HITS ambazo zimetoka kwa wiki ya kwamba ni kali, ni single inaitwa Jaguar, imetoka audio pamoja na video. It's your time. Kama ulivutiwa na single ya Panda, basi huenda hii ni kazi ambayo ikamrudisha kwenye map kutokana kwamba ni kazi nzuri, na huyu jamaa alikuja na upekee wake sana mpaka akaanza kumcompare na Future, lakini Future amebaki kwa Future na Desiigner ni Desiigner, lakini kwa sasa tunamzungumzia katika ukuaji zaidi, kwani ni track ambayo ameswitch kidogo, ana ladha yake kama kawaida yake, lakini sio hivyo tu, hata upande wa muonekano jamaa kabadilika sana. Zamani alikuwa na nywele ndefu sana, lakini kwa sasa amekuja kasuka, afu ni mtu mzima. Nimekuambia kwamba jamaa kipindi ambacho na hit na Panda alikuwa na umri wa miaka 19 tu. So now it's your time. Ni kazi tamu sana, ni kazi ambayo unasikiliza unaenjoy, lakini pia hata video ukitizama unaenjoy. Imetoka wiki hii kuanzia kwenye mjumuisho wa zile tracks ambazo kuanzia siku ya Jumatatu mpaka hii leo Jumamosi zimehusu. Na ukiachana yeye, kuna rapper anaitwa Dax. Huyu jamaa ana asili ya Nigeria, lakini yupo Uingereza na ni rapper ambaye ana ladha yake kwenye muziki kutokana kwamba jamaa anaandika sana, na msanii pekee kutokea Afrika ambaye alipata nafasi ya kushirikiana naye ni rapper kutokea nchini Kenya. Kuna single moja inaitwa Hiroshima, rapper Khaligraph Jones alishirikiana naye na umo wote walishindana ku drop bars. Jamaa ana uwezo wa kuzungumzia topic moja tu, ni kitu ambacho wasanii ama rappers wengi wa nchini Marekani hawakiwezi. Wanaweza kuzungumzia vitu vingi sana, lakini jamaa wakimpatia topic moja kwamba mzungumzie Mwenyezi Mungu, labda yazungumzie mapenzi ama zungumzie kitu fulani, ana switch kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anazungumzia kitu kimoja na unaelewa. So kwa sasa amekuja na kazi inaitwa Dear Alcohol, na ni kazi ambayo anazungumzia ulevi, matumizi ya pombe na kadhalika. So it's your time pia. Kwa wiki hii ameachia kazi hiyo mpya kwenye mjumuisho wa zile tracks ambazo anazitoa na zinaenda makilomita sana. So msanii mkubwa kutokana na kuwa jamaa bado hajawa sign kwenye record label kubwa kwa nchini Marekani, lakini huenda tunaweza kusema kabla mwaka huu haujaisha tunaweza kuzungumzia chochote kutokana na kwamba aliwahi kusema kwamba kuna deal aliwahi kulipata akalikataa, na sijajua ni kwa nini ambacho kinamfanya mpaka avimbe kama hivi, lakini rapper mkali sana. So Dear Alcohol imetoka wiki hii. Rapper YG amekuja na single inaitwa Toxic, na hii imefuatia baada ya Run, single ambayo alimshirikisha rapper Bia, female rapper huyo pamoja na rafiki yake Tyga, kazi ambayo ilifanya vizuri sana na nilikusogezea hapo kwenye The Breakdown kile ambacho alikifanya upande wa video kuiga familia kina Kim Kardashian. So kwa sasa amekuja na Toxic, na jamaa hataki kupoa, yani ndani ya muda mfupi anakuwa anatoa kazi, ndani ya muda mfupi anatoa kazi. Na YG ni YG, jamaa na maisha yake kwenye game, jamaa anajua kile ambacho anakifanya, uwekezaji upande wa video ni rapper ambaye pia anajitahidi sana, yani kwa sababu ukitazama video zote ambazo jamaa wanazitoa ni heavy, unaona kabisa budget ambayo anaweka huyu jamaa ni kubwa kuhakikisha kwamba analiteka soko, hasa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia. The Game wiki hii pia amekuja na Dramatic Heart versus Mind, ni album mpya na jumla tracks 31 imetoka wiki hii na ni album kali sana. Baadhi ya wasanii ambao wameweza kupata nafasi ya kushirikishwa ni Chris Brown, Nipsey Hussle, marehemu Nipsey Hussle mahusu kwenye moja track, kuna Lil Wayne, kuna Pusha T, Kanye West, French Montana, Meek Mill na wengine. So hii ni album yake ya 10, The Game. Na huyu jamaa anajitahidi pia, yani kila baada ya mwaka mmoja anachia album. Mwaka jana aliachia album, lakini pia mwaka huu ametoa album. Na hayo ndio maisha ambayo jamaa ameweza kuhusu kuhakikisha kwamba anawapatia mashabiki zake tracks nyingi zaidi kwa wakati mmoja kuweza kumuenjoy pakubwa, huku akiwa ameshirikiana na wasanii wengi. So ni album ambayo ina tracks nyingi, lakini pia ni album ambayo ina collaborations nyingi. Dramatic album ya The Game. Rapper Megan Thee Stallion pia ameachia album yake. Hii ni album ambayo wiki hii nilikwambia kwamba alipatwa na majanga kutokana kuwa management yake 1501 Entertainment kuvujisha baadhi ya kazi na kuachia tracklist mpaka cover bila idhini yake na kuamua kuiachia siku ya jana Ijumaa, na alithibitisha hilo kupitia Twitter. Lakini ufahamu tu ni album ambayo ina tracks 18 na wasanii ambao wameweza kupata mamlaka kushirikishwa humu ama kupata nafasi ni juu ya Ripa, kuna Rocky Day, Lato, Luko pamoja na Nasty. So kama wewe ni mpenzi wa Megan Thee Stallion, fahamu ya kuwa ni tracks 18 ambazo unatakiwa kuzipata kwenye mjumuisho wa kazi zote ya album hii ambayo inaitwa Trail Mizing. Nicki Minaj kwa mwaka huu tangu atangaza kurudi kwenye muziki kutokana kwamba kupumzika kwa muda mrefu sana, aliamua kuswitch kwenda na era ya muziki wa sasa, tofauti na Nicki Minaj ambaye tulikuwa tunamfahamu ni mgumu sana. Alikuwa na muziki wake hivi ambao ni ngumu kuigwa na mtu yote, lakini tunamuona kwa sasa Doja Cat ni kama anapita kwenye sehemu zake. Lakini kwenye era ya muziki wa sasa alikuja na track inaitwa Do You Have a Problem, lakini akaja na single nyingine inaitwa We Go Up. Ni kazi ambazo unaweza kusema zikufanya vizuri sana, lakini kwa hii ambayo ameitoa kwa sasa hivi wiki inaitwa Super Freaky Girl, tunamzungumzia Nicki Minaj mwingine kutokana kuwa hii ni kazi tamu sana. Ameachia video pamoja na audio, na kama ujuavyo Nicki Minaj ni miongoni mwa wale female rappers wachache ambao maintain yao ya muziki ipo pale since I'm rising to fame, watu kumzingatia akiwa na young man mpaka sasa hivi kujipush yeye mwenyewe. So it's your time pia Nicki Minaj, kwa wale wapenzi wa rapper Nicki Minaj, The Super Freaky Girl imetoka wiki hii pia. Tukirudi sasa kwa hapa Africa, hizo ni za Marekani. Kwa hapa Africa, Nigeria kuna msanii anaitwa Zinoleesky ametoa remix single inaitwa JF Rain, amemshirikisha Tiwa Savage. Ni nadra sana kumuona Tiwa Savage akiwa ameshirikishwa kwenye remix single ama kazi yoyote. Mara kadhaa yeye akitoa kazi ndo anaweza kumshirikisha mtu fulani, lakini yeye huwa ni za kugusa sana kushirikishwa. So huyu msanii ana jina kubwa, lakini kazi ni kali, and that's why maybe imekuwa ni rahisi sana kwa Tiwa Savage kushirikishwa. Single inaitwa JF Rain imetoka wiki hii. Kazi nyingine ni ya Yemi Alade, mfalme amie malkia wa muziki kwa hapa Afrika, kutokana kwamba kwenye list ya female artists ambao wanafanya vizuri, Yemi Alade yupo hapa, na hii ni track inaitwa Begging, imetoka video and audio, so it's your time pia Yemi Alade kumjumuisha kwenye zile kazi ambazo zimetoka wiki hii zisikupite kabisa. Kuna huyu jamaa anaitwa LT Skills alitangaza wiki hii ya kwamba anakuja na remix ya single inaitwa ODG akiwa amemshirikisha msanii kutokea hapa nchini Tanzania Rayvanny, na ilitegemewa ingetoka Ijumaa, lakini haijua hivyo. Hii ni kazi ambayo hata MTV walitangaza kwamba wataipremiere, haijawa hivyo. Kazi hiyo mpaka sasa haijatoka, lakini ufahamu tu kama single hiyo ifahamu ni ile jamaa sema dugu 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 dugu. So Rayvanny itakuwa kuhusu na kuna kionjo kabisa walikionjesha. Nimeweza kujumuisha hapo, ufahamu tu ya kuwa hata kama haijatoka wiki hii, lakini ufahamu ni kazi ambayo muda wote utaipata kwenye library yako, licha kuwa haijatoka wiki hii, lakini ilikuwa tayari imekwisha kutangazwa ya kwamba itatoka, na LT akiwa amemshirikisha kwa mara ya kwanza Rayvanny kwenye mjumuisho wa tracks ama collaborations ambazo msanii kutokea nchini Tanzania kwa mwaka huu ameshirikishwa zaidi na wasanii wa nje kwa hapa Afrika. Kwa East Africa, licha kwamba kuna ubizi mkubwa sana kwa nchini Kenya, tujaona wasanii kwa hivi karibuni kuachia kazi mpya kutokana kwamba uchaguzi mkuu umeweza kuchukua nafasi pakubwa sana, uchaguzi wa urais, maseneta na watu wa bunge. Lakini kwa nchini Tanzania kuna kazi nyingi ambazo zimetoka, yani wiki nzima, na pakubwa ambacho wanashangaa zaidi ni wasanii kupenda kuachia kazi mpya siku ya Ijumaa. So ninazo tracks zote ambazo kwangu mimi nazita ni hits, and that's why nimeweza kuzijumuisha hapa, na ikitokea kuna kazi yote ambayo nimesahau sio makusudi, lakini pia unaweza kucomment kwa kuandika kazi fulani, GiantMan, Triple Recession, Double Man, umesahau, so ukajumuisha hapo pia, na itakuwa imehusu kibepari safi, utadhani Sofia Mwanza. So kazi ya kwanza ni ya Jux. Ulisha kumsikia Jux kwenye kazi ya mapiano, so amekuja na kazi ambayo amemshirikisha Cooper Pabi pamoja na Marioo Case ama piano version. Kwa mara ya kwanza ameweza kuhusu hapa, ni kwa mara ya kwanza Jux kumshirikisha Marioo kufanya kazi na Cooper Pabi, lakini ni kwa mara ya kwanza pia Jux anahusu kwenye amapiano. Imetoka, ni kazi mpya na ni muda kidogo Jux alikuwa hajatoa kazi, na kama unavyofahamu huyu jamaa ni mtu ambaye anapenda kazi za kubembeleza, lakini Base zaidi kwenye mahusiano, na huku pia hajatoka sana, licha kwamba ni ngoma ya kuhype ya kula happy, lakini ni kazi ya amapiano, so imetoka wiki hii pia. Haitham Kim pamoja na Abdu Kiba wana kazi mpya inaitwa Bandua. Kama ulikuwa fahamu tu, Haitham Kim ni miongoni mwa wale wasanii wachache ambao wanajitahidi sana kuhakikisha wapo kwenye ule mjumuisho wa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, na kwa wiki hii pia ameweza kuja na hii kazi ya Bandua ambayo amemshirikisha msanii kutokea Kings Music Abdu Kiba. Wapo hapa kuwakilisha kama miongoni mwa wale wasanii wachache kwa nchini Tanzania ambao kwa wiki hii wamehusu kuachia kazi mpya. Na ukiachana yeye pia DJ7 wa Harmonize amemchukua Harmonize mwenyewe, akamchukua pia Baddest 47 na kumshirikisha kwenye single inaitwa Twende Wote. So mara ya kwanza kwa DJ7 kumshirikisha Harmonize, lakini ama naweza kusema sio mara ya kwanza kwa wawili hawa kufanya kazi, lakini ufahamu tu kwa mwaka huu hii ni kazi ya kwanza kwa wawili hawa kuiachia, na ni kazi tamu sana. Hii ni kazi ya kuchezeka, ni kazi ya kula happy, yani ina vibe, unaenjoy kile ambacho unakisikiliza, lakini pia kutokana na kile ambacho unakisikiliza unaweza ukajikuta unacheza. So wamehusu DJ7 kwa mara nyingine, na kama unavyofahamu DJ7 so rapper so singer, yani hype man na miliki tu wa kazi, so ameweza kufanya hivyo pia. Tommy Flavour ameachia single inaitwa Control, na ukumbuke before hapo kuna kazi ambayo alitoa na Tanasha Donna na kusema kwamba akija kutoa kazi nyingine baada ya hapo inafuata album. So kwa sasa tunasubiria, tunachokidai tu ni album kutokana kuwa baada ya kazi ambayo alimshirikisha Tanasha Donna amekuja na Control this week, na huenda sasa baada ya hapa tunachokisubiri tu ni album na Tommy Flavour iwe hivyo, kutokana kwamba ahadi yako ulitoa kwenye vyombo vya habari kutokana na media tu ambayo ulikuwa ukifanya kipindi ambacho unapromote kazi iliyopita. So Tommy Flavour yupo hapa na Controller. Country Boy, niwe mkweli tu, msanii huyu tangu atoke Konde Gang, Poa ndio single ambayo ameitoa ni hit, ukiachana kazi zote ambazo alizitoa hivi karibuni tangu aanze kujitegemea mwenyewe, ukiachana record label ambayo ilikuwa kimpush kimuziki ya Konde Gang. Na nilipenda kwanza promotion ambayo alikuwa anaifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anakuambia mambo mambo vipi, mambo vipi. Kuna mmoja akasing pamoja na watoto wa kike wa kizungu anasema poa poa. Hatimaye kwa mara nyingine pia kumshirikisha Marioo, kwani hii sio mara ya kwanza kuona wanafanya kazi, yani hasa Country Boy kumshirikisha Marioo, lakini hii ni kazi ambayo wameswitch. Kuna madhi fulani hivi ambayo wanafanya rapper kutokea South Africa inaitwa Questa Dakar, ni beats fulani hivi za kudunda, ndio ameweza kufanya hivyo pia kwenye kazi. Marioo kafungua kwenye verse ya kwanza kuhusu kwenye chorus, kisha Country Boy akahusu kwenye verse ya pili pamoja na chorus, lakini mmiliki wa hii kazi ni Country Boy, na kila mmoja ameweza kuzichukua 50 na kuziweka, yani kila mmoja amekuja na 50 zake kuzikamilisha 100, na kazi ni heavyweight and I like it. Naweza kusema huenda ikawa ni kazi bora sana ambayo tutaizungumzia hivi karibuni tu, kutokana kwamba Country Boy amerudi kwenye utulivu, yani katika utulivu ambao aliingia studio na kuandaa kitu, basi hii pia inahusu hapa Poa. Kama ilikupita hakikisha unaipata, lakini pia ninachokwambia nina uhakika nacho, hii ngoma ni anthem kwa mwaka wa 2022. Poa, Country Boy pamoja na Marioo. Mbele naye ni muda mrefu sana amekuwa akitoa kazi ambazo watu hawazizingatii, lakini this time amekuja na kazi inaitwa Mandonga, kazi ambayo amempa push mwanamasumbwi kutokea Morogoro anaitwa Mandonga, kutokana na umaarufu ambao amejichukulia. So jamaa pia ameamua kupita huku na ni kazi ambayo kwa sasa pia inazingatiwa, na kitu ambacho kinambeba sana Belle naye ni Switcher. Huyu ni msanii ambaye muziki ambao anaufanya hakuna R&B singer yoyote kutokea nchini Tanzania anaweza kufanya, kutokana kuwa ana uwezo wa kubadilika kwenye kazi yote, yani anaweza kwenye beats za pop ama ukitengeneza fusion ya zouk, ukatengeneza fusion maybe na ukichukua zouk ukachukua na mapiano ama kazi yote, for instance pop, basi jamaa atakuficha pabaya, atakuficha pabaya. Na kwenye hii kazi pia ameweza kufanya hivyo. So it's your time. Mandonga inahusu pia wiki hii, imetoka wiki hii. Mapanchi BMB amekuja na kazi inaitwa My Love, kamshirikisha Marioo, na ni kazi ya pili naweza kusema mbona naisema hapa kwa wiki hii kwa Marioo kushirikishwa. Yaani kazi mpya ambayo imetoka wiki hii. Ukiachana hiyo pia Cheed ameachia EP yake, EP ya kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki kwa chini ya Konde Gang, inaitwa Endless Love, ina tracks 6. Wasanii wawili tu ambao wameweza kupata mamlaka kushirikishwa humo ndani kutokea Konde Gang, Angela pamoja na Harmonize, na ni EP ambayo ni tamu sana. Mimi nimezisikiza tracks zote afu nimeenjoy kile ambacho amekifanya Cheed, na anadhihirisha wazi kwamba kipaji chake ni kikubwa sana, and that's why ametuaminisha kwa kuja na tracks zote 6 ambazo ni hits. Nandy kupitia Maturity EP ameamua sasa kutoa kazi moja baada ya nyingine kuachia video.
Napona video is out, imetoka wiki hii na ni kazi ambayo ni kali sana. Director Ken upande wa video ametisha, lakini pia maudhui, yani kile ambacho wamekitengeneza kwenye video mtazamaji una enjoy, na sio hivyo tu. Benas amehusu licha kwamba hajahusu kwenye ngoma, lakini tunaweza kusema ni kama Viking ambaye ameweza kutia naksh kwenye video. So wamehusu hapo watu kwa pamoja. Na msanii wa mwisho kutokea nchini Tanzania ambaye nampa mamlaka kufunga kwenye mjumuisho wa tracks zote za kiulimwengu ambazo zimetoka kwa wiki hii ni Fid Q, Farid Kubanda. Huyu jamaa amezaliwa Agosti 13 na leo ni Agosti 13, na kila mwaka kwenye kumbukizi yake ya kuzaliwa huwa anaachia tracks moja ama mbili, sana sana huwa ni mbili. Kwa miaka hivi karibuni amekuwa akifanya hivyo. So amekuja na kazi mbili. Kazi ya kwanza inaitwa Champion, hapa akamshirikisha Mavoko pamoja na Naomsia, na kazi ya pili inaitwa Tawile, amemshirikisha Richard Mavoko. Hakuna ugeni wowote ama hauwezi ukashangaa ukimsikia Fid Q kamshirikisha Richard Mavoko ama Richard Mavoko amemshirikisha Fid Q, kutokana kwamba ni kazi nyingi tu ambazo zimetoka way back, wameshirikiana wawili hawa. Alianza kwanza Richard Mavoko kumshirikisha Fid Q kwenye single inaitwa Sheri, akuishia hapo. Fid Q akaja kumshirikisha kwenye Bam Bam, kuna kazi nyingine ambazo zilifuata hapo, akawa wameshirikiana wote kwa pamoja, na hata kwenye project ya mwisho ya Richard Mavoko alimshirikisha Fid Q. So for now Fid Q amekuja na hizi kazi mbili double release, na zote amemshirikisha Richard Mavoko. Na kama ujuavyo, ukiona Fid Q kwenye yani mwaka unavyoendelea ama mwanzoni mwa mwaka ametoa kazi, basi ujue maybe tu ratiba zake ni tofauti, lakini kawaida Agosti 13 ndio anahusu ama anaiheshimisha zaidi kwa kutoa album. Ameweza kuhusu pia kwa wiki hii ama kuifunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, ambapo nakupatia taarifa hii kwa kutoa kazi mbili ambazo ni mpya zimehusu kwenye The Breakdown, kukusogezea tracks ambazo huenda kwa namna moja ama nyingine. Kwa hizi ambazo nimezitaja, kuna moja ilikupita, na kwa kunisikia mimi sasa, it's your time now kwenda kusearch, kustream ama kuipakua kabisa na kuenjoy good music. Zote ambazo nimezitaja hapa ni hits za wiki hii. Hii hapa ni SNS Mini GiantMan.